We have seen an issue.
Wabunge walitaka kujua ni kwa nini uwanja wa Nyayo usibadilishwe jina hadi uwanja wa Coca-Cola ili iweze kufaidika na udhamini wa kampuni hiyo kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
Unfortunately, Madam Speaker, there was a mistake by my staff, notably the SSMB, for I had not been briefed on the matter before.
Lakini waziri aliongeza mwelekeo mpya kwa kusema kwamba kampuni ya Coca-Cola ilikubali kuhifadhi jina Nyayo katika mkataba huo ambao ungejulikana kama Nyayo Stadium Coca-Cola Sports Complex, jambo ambalo alisema maafisa wa bodi hiyo waliliingilia kati.
If this trend, Madam Speaker, is allowed, what would stop institutions like Jomo Kenyatta International Airport, Tom Mboya Labour College, Kenyatta International Conference Center, Masinde Muliro University, or Kimathi Institute of Science and Technology from tendering for naming rights and changing their names, Madam Speaker, changing their names, erasing the country's historical landmarks?
Hata hivyo, wakati waziri alipokuwa anajiandaa kufafanua taarifa yake, matangazo kutoka kwa idhaa ya KBC yalifutiliwa mbali. Kampuni ya Coca-Cola imefutilia mbali madai ya waziri kwamba walikubaliana kuhusu jina la uwanja huo, huku mawaziri wasaidizi wa michezo Wavinya Ndeti na Kabando wa Kabando wakimshutumu waziri Sambili kwa kukosa kuwahusisha katika masuala ya michezo. Na huku suala hili pamoja na uteuzi wa Benjamin Sogomo katika bodi hiyo ikichunguzwa upya, uwanja wa Nyayo utasalia ulivyo, huku marufuku ya FIFA ya kutoandaliwa kwa mechi yoyote ya kimataifa katika uwanja huo kutokana na hali yake duni ya usalama pamoja na miundo misingi ikiendelea kuadhimishwa.